Watazamaji wangu, nataka niwakaribishe mahali popote mlipo, na nataka niwakaribishe katika runinga yetu ya Gospel Voice TV. Ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametuandalia hata tukaweza kushiriki neno la uzima pamoja na sisi. Majina yangu ni Reverend Elijah Gakio, nahubiri na kanisa la Faith Manifestation Church maeneo ya Kagumo, katika kaunti ya Kirinyaga. Kwa hivyo popote ulipo, nataka tuweze kuamini kwa pamoja tunapoenda kuanza ujumbe wa leo katika jina safi la Yesu. Naomba kwa heshima yote tupate kuomba katika jina safi la Yesu. Baba Mungu mwema, katika jina safi la Yesu tunakushukuru ni kwa sababu ya nafasi nyingine ya kipekee ambayo Bwana umetupea tukalishiriki neno lako. Naomba ya kwamba ukaweza kututangulia yote ambayo Bwana tutaenda kuongea, ikaleta baraka kwa wote wanaotazama katika jina safi la Yesu, na makusudi yako Bwana yakatimizwe kwa jina safi la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaomba na kushukuru. Amen, amen. Mtazamaji wangu, nataka niweze kuleta ujumbe wa siku ya leo, na nataka niweze kuongea ujumbe ulio na kichwa cha When God Takes a Back Seat. When God Takes a Back Seat. Wakati Mungu anakaa kiti cha nyuma katika maisha ya waumini. Kuna wakati ambao unakaa kana kwamba Mungu amekaa katika kiti cha nyuma, ama ni kama Mungu ako silent, ni kama Mungu haongei. Kuna mambo mengi ambayo yanatukia na yanaonekana wakati kama huo, na mioyo ya walio wengi inafadhaika. Na huo ndio ujumbe ambao nataka niweze kuongea, When God Takes a Back Seat, from the book of Job chapter number 22. Job 23 verses 8 to 10. Ayubu 23 mstari wa 8 mpaka 10. Bible inasema hivi: Look, I go forward, but he is not there, and backward, but I cannot perceive him. Let us continue. When he walks on the left hand, I cannot behold him. When he turns to the right hand, I cannot see him. But he knows the way that I take. When he has tested me, I shall come forth as gold. Hayo ndiyo maneno ambayo nilikuwa nataka kusoma, Ayubu 23 mstari wa 8 mpaka 10. When God takes a back seat. Maneno haya yalinenwa na mtumishi wa Mungu Ayubu wakati imani yake ilikuwa inajaribiwa, na neno linaonyesha ya kwamba alikuwa na wakati mgumu wa kutafuta Mungu, na neno linaongea wazi wazi ya kwamba alitafuta Mungu kila mahali, lakini hakumuona. Akasonga mbele, hakuona Mungu, akarudi nyuma, hakumuona Mungu, akaenda mkono wa kulia na wa kushoto, mahali ambako Bwana anafanyia kazi, lakini Ayubu anasema ya kwamba hakumpata. Lakini kwa moyo wake alijua ya kwamba hata kama simuoni, najua ako kwa kazi, akisha nijaribu nitatokezea upande mwingine nikiwa kama dhahabu. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wa Gospel Voice TV, nataka nikwambie kwamba kuna wakati katika maisha ya imani unakuwa kana kwamba Mungu amechukua kiti cha nyuma, yani haumuoni katika maisha yako, haumuoni katika mambo ambayo unapitia. Hata unapoomba ni kana kwamba Mungu amenyamaza. Na wakati huo, mtazamaji wangu, ni wakati wa kujaribiwa kwa imani ya Wakristo. Na kuna mambo mengi nataka niseme ya kwamba wakati tunajipata katika hali kama hii, ni kuna mambo ambayo tunataka Mungu anakusudia kuyatoa ndani yetu. Nataka niseme hivi, the purpose for this time is for our good. Hata wakati unaona kana kwamba Mungu amechukua kiti cha nyuma, malengo ya wakati huu ni ya kukufaidi wewe na mimi. Na nataka niseme hivi, wakati huu ndio Mungu anajaribu imani yetu, anakujaribu imani yako aweze kujua namna yake. Alafu pia nataka niseme ya kwamba kuna hali ya ukomavu wa imani unaonekana katika maisha ya Wakristo wakati Mungu anaonekana kana kwamba hafanyi kazi katika kiti cha mbele. Kwa hivyo mtazamaji, unapojipata katika nyakati ya kuona kana kwamba Mungu hakusikilizi, usisahau ya kwamba bado kuna kazi ambayo Mungu anafanya. Na nataka niweze kuongea juu ya matukio kadhaa katika Biblia.
Wakati Mungu alionekana kana kwamba amechukua kiti cha nyuma na kana kwamba amekaa kunyamaza. Ukiangalia katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 4 na mstari wa 36 mpaka 40, Mark chapter 4 verses 36, ni wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake wakitembelea katika bahari, na Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na dhoruba kali, kukawa na mawimbi katika bahari. Yesu alikuwa amelala katika merikebu ambayo walisafiria, Mark chapter 4 and verses 36 to 40. Na Biblia inaonyesha ya kwamba wakati walikuwa wamesongwa na mawimbi katika safari yao, Yesu alikuwa amelala katika nyumba ya nyuma katika ya chombo walichosafiria. Na Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu walihangaika sana. Wanafunzi wa Yesu walihangaika sana. Na walipohangaika sana, neno linasema ya kwamba wakamwendea Yesu, na wakati huo hawakuenda kama ni maombi, walienda kuteta. Kwa hivyo nataka niongee na mtazamaji wangu, nikwambie ya kwamba jambo moja, wakati Mungu anakaa kiti cha nyuma katika maisha yako, wengi tunaingia katika wakati wa complaining. Wengi tunaingia katika wakati wa kulalamika. Wanafunzi wakalalamika kwa Bwana Yesu, wakamwambia, Bwana wetu, mbona haujali wakati tunaangamia? Unaona, haikuwa ni maombi wanaomba, but they were complaining. When God takes a back seat, many tend to get into a season of complaining. Lakini ni vizuri tujue kwamba hata kama unaona kana kwamba Mungu hafanyi kazi katika maisha yako, bado ako kwa kazi na anaendelea kukutengeneza ili ufanyike chombo cha maana. Nataka pia niseme ya kwamba ukisoma katika kitabu cha John chapter 14, ukisoma John 16, John chapter 16 verses 16, Injili ya Yohana 16 na mstari wa 16 mpaka 22, Yesu aliongea maneno kwa waliomsikiliza akasema ya kwamba na kitambo kidogo mtaniona na kitambo kidogo hamutaniona. Nataka niongee juu ya this little while you shall see me and little while you shall not see me. Kitambo hiki kidogo ambacho Yesu aliongea kusema kwamba hamtaniona ni wakati ambao unakuwa ni wakati mgumu sana kwa Wakristo wale walio katika imani. Kitambo kidogo Yesu anaposema hautaniona, kunakuwa na shida katika maisha ya waumini, kwa sababu wakati huo Yesu alisema kwamba kitambo hicho kidogo ninyi mtahuzunika, ninyi mtalia, ninyi mtaomboleza, lakini mataifa watafurahia. So wakati Mungu anaonekana kana kwamba haonekani katika maisha yako, ni wakati ambako Mungu anafanya kazi, ama unaingia katika season ya huzuni, unaingia katika season ya kulia, ya machozi mengi, ya maombolezi mengi. Lakini katika hali hizi zote bado Mungu ako katika kazi. Na nataka nikwambie mtazamaji wa Gospel Voice TV ya kwamba wakati huu maadui zako wanaonekana kana kwamba wamefaulu. Maadui wanaokupiga vita wanaonekana kana kwamba wamefaulu, lakini ni kitambo tu kidogo. Yesu alisema kitambo tu kidogo hautaniona, na kitambo tu kidogo utaniona. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba hata wakati inaonekana kana kwamba hakuna kazi inafanyika, it's just a little while, for a little while. Na wakati huo tunapitishiwa katika hali ngumu, hali za kuomboleza, hali za kilio, hali za kuonekana kana kwamba umeachiliwa na Mungu. Lakini katika yote Mungu ako kwa kazi, bado Mungu anafanya kazi katika jina safi la Yesu. Kwa hivyo kuna jambo lingine nataka niweze kuongea. Ukiangalia katika kitabu cha Ayubu 35 na mstari wa 3, in the book of Job 35 and verses 3, it is such a time that many believers sell their righteousness for they count it unprofitable. Wakati Mungu amechukua kiti cha nyuma katika maisha yako, watu wengi kulingana na Ayubu 35 na mstari wa 3, watu wengi wanaona kana kwamba kujisafisha, kujitenga na dhambi, kushikilia utakatifu ni kazi bure. So many tend to compromise, they sell their birthright when God is silent, when God takes a back seat. Yani unaona kana kwamba hakuna jambo mzuri linapatikana, so unaona kana kwamba hakuna faida ya kujitenga na maovu, hakuna faida ya kujisafisha nafsi yako katika njia ya Mungu. So wengi wakati huu Mungu anachukua kiti cha nyuma, wengi wa Wakristo wanaikana imani, wanaachilia hali ya kusimama vema, wanaachilia hali ya kusimama katika utakatifu, kwa sababu wanaona kana kwamba hata kujitenga na dhambi hakuna faida, hata kusimamia utakatifu hakuna faida. Lakini ni kitambo tu kidogo, ni nyakati, ni mapito tunapitia ambayo Bwana anaonyesha kana kwamba amechukua kiti cha nyuma katika maisha yako. Na pia mtazamaji, nataka niseme hivi, ukiangalia katika kitabu cha Psalms chapter 73 verses 12 to 16, Zaburi ya 73 mstari wa 12 mpaka 16, Biblia inaonyesha kwamba wakati Yesu anakaa kana kwamba amechukua back seat, kuna mambo mengine yanafanyika katika maisha ya waumini. When Jesus takes a back seat, many regrets of following a righteous path. Watu wengi wanajuta kufuata njia ya haki. Wengi wanajuta kufuata njia ya haki kwa sababu wanaona kana kwamba hata njia niliyochagua ya kusimama katika haki ya Mungu haina faida, haina matunda inanizalishia. Kwa hivyo wengi wanajuta hata kukaa katika njia ya utakatifu wa Mungu. Lakini nataka niseme ya kwamba it's a period of intense pain. Ni wakati ambao tunapitia katika machungu mengi na unapitia katika mambo mazito ya imani. Unaona kana kwamba uko jangwani peke yako, lakini ni muda kidogo Mungu anakaa kiti cha nyuma ndio aweze kujaribu imani yako. Kwa hivyo mtazamaji, hata kama unaona kana kwamba utakatifu wako haulipi, usiondoke kwa utakatifu, because it's just a little while. Na Mungu akisha kukujaribu na akisha kukusafisha kama fedha na dhahabu ambavyo inapitishiwa kwa moto, na kuhakikishia kwamba Mungu ataenda kuonekana kwa maisha yako. Mtazamaji, nataka niseme jambo lingine. Wakati Bwana anachukua backseat, kuna jambo lingine ambalo huonekana katika maisha ya Wakristo. The voice of God seems to fade away. Wakati Mungu amechukua kiti cha nyuma katika maisha ya Wakristo wengi, sauti ya Bwana inaonekana kana kwamba haisikiki. Yaani sauti ya Bwana inafifia katika maisha ya Wakristo kwa sababu Mungu amekaa kana kwamba amenyamaza. Unasikia kana kwamba hausikii sauti ya Bwana. Na wakati huo sauti ya Bwana haisikiki, mtazamaji, sauti ya adui ndiyo huwa audible, ndiyo inasikika sana. Wakati Mungu anakaa kana kwamba amekunyamazia, kuna masauti nyingine zinaongea, masauti za adui, masauti za shetani zinasikika vizuri sana, clearly. You'll hear the voices of the enemy clearly when God takes a back seat. Na wakati huo ndio maswali mengi yanakuja katika moyo wa muumini. Ukiangalia katika maisha ya Gideon katika Biblia inaonyesha kwamba wakati Mungu alikaa kana kwamba amechukua kiti cha nyuma katika maisha ya Waisraeli, Gideon alianza kuingia katika nyakati za kuuliza maswali, na akauliza maswali yaliyo mengi. Akauliza, kama Mungu ako pamoja nasi, mbona haya yanatupata? Mbona haya yanatupata? Unaona sasa, sauti ya maadui ndiyo aliisikia, kwa sababu aliona kushindwa, aliona kuonewa na maadui, lakini hakuona kana kwamba Mungu ako in control. So when God takes a back seat, the voice of God tends to fade away and the voices of the enemy became audible. Kwa hivyo ni wakati wa Mkristo kujihadhari sana, kwa sababu unaposikia masauti nyingi za maadui, masauti nyingi za shetani, na sauti ya Bwana unapoitafuta hauisikii, moyo wako unaweza kuzimia ndani yako. Kwa hivyo ni wakati wa kukaa ukijua kwamba ni kitambo tu kidogo, hata kama sauti ya Bwana siisikii, lakini nasikia sauti za maadui wakiniongelesha, kunionyesha vile ambavyo Bwana amenitenga, vile ambavyo Bwana amenitupa, amenisahau. Sitashikilia ya adui, bali nitazidi na kusubiria Mungu animalizie kunifinyanga, na nikisha kufinyangwa nitatokezea upande mwingine nikiwa kama dhahabu iliyo safi. Kwa hivyo mtazamaji, ukiwa unapitia katika season ya kuona kana kwamba Mungu haumuoni, unamtafuta katika maombi haonekani, usikate tamaa. God is in control. Kuna operation ambayo inaendelea na ninaamini ya kwamba mwishowe utaenda kuona baraka ya Mungu katika jina safi la Yesu Kristo. So mtazamaji, nataka niseme hivi, Hata kama hauoni Mungu wakati unamtafuta na humuoni, katika mawazo ya Mungu bado anaonekana. Kwa hivyo nataka niseme hivi, hata wakati unaona kana kwamba Mungu haonekani katika maisha yako, si kusema ya kwamba hayupo. He is there, he is right there. He is behind the scene working for your good. So you ought to be encouraged even when heavens seems to be silent, even when there is no sign of the voice of God in your life. Continue to stand still and wait upon him, because when he is done with you, when he is through, when he is through with you, you will be refined. Utatokezea upande mwingine ukiwa kama dhahabu. Na nataka niseme hivi, wapendwa, wakati kama huu ndio Mungu anataka kukuleta karibu na wewe. Wakati unaona kana kwamba Mungu hasikii, wakati unaona kana kwamba Mungu amechukua kiti cha nyuma, anakuleta karibu. Ako na haja na fellowship na wewe, ako na haja na kuwa na intimacy, that close fellowship with you. This is the reason why he tends to hide, so that you can search for him diligently. Na ukiingia katika intimacy ya karibu na Mungu, nataka nikwambie ushirika wako na Mungu utazidi na kujengeka, na utatokezea upande mwingine ukiwa na uhusiano mwema na wa karibu na Mungu aliyekuita. Kwa hivyo mtazamaji, usikate tamaa hata wakati Mungu anaonekana kana kwamba amechukua back seat katika maisha yako. Na jambo la mwisho ambalo nataka niweze kuongea kuhusu jambo hili ni kwamba ukiangalia katika kitabu cha Exodus chapter 32, Kutoka 32 mstari wa kwanza, wakati huu Mungu anachukua kiti cha nyuma, ndio marangi ya Wakristo huonekana. Tunakujua vizuri. We understand whom you are. We understand, we know your true colors. Wakati Musa alienda mlimani akakaa muda mrefu, siku 40, Israeli walioachwa chini ya mlima, wengine walianza kuonyesha marangi yao, wakaweza kuonyesha karakta zao, wakasema na Haruni, hatutangojea huyu kiongozi aliyetutoa Misri, hatutamngojea Musa, tunataka ututengenezee miungu ingine ndio tuweze kuiabudu, ututengenezee Mungu tutakaye muona na tumwabudu. So wakati Mungu anakaa kana kwamba amejificha, marangi ya Wakristo wengi inatokezea. Tunajua your character na tunajua moyo wako vizuri. Israeli walijulikana hawawezi kumngojea Mungu kwa muda kama hawamuoni. Wengine wakaongea, tutengenezewe dama awe Mungu wetu, tumwabudu kama Mungu. Kwa hivyo marangi yao ilipata kuonekana wakati Mungu alichukua backseat, ikawa kana kwamba Mungu haonekani. Kwa hivyo mpendwa, nataka niseme ya kwamba ni wakati mgumu, wakati unaona kana kwamba Mungu amenyamaza. Kuna mambo mengi hutukia na watu wengi hujulikana marangi zao. So Wakristo halisi katika nyumba ya Mungu tunawajua wakati Mungu anakaa kana kwamba amenyamaza. Mungu akikaa kunyamaza kwa Wakristo wengi ndio tunawatambua hawa ni wale wa kutegemewa, hawa sio wa kutegemewa. Kwa sababu Mungu akinyamaza wengi wanabadilika na wanachukua mfano mwingine hauwezi kuamini. Kwa hivyo ni vizuri tuwe kwamba hata wakati wa Mungu kunyamaza una umuhimu wake, una faida zake, kwa sababu katika eneo la kanisani tutajua wale ambao ni wa kuamini na wale ambao sio wa kuaminika. Na jambo la mwisho mtazamaji, nataka niseme hivi, wakati Mungu anachukua back seat, wakati Mungu ananyamaza, kuna wengi wanajaribiwa kurudi Misri. When God is silent, when God takes a back seat in the lives of many believers, they tend and they are tempted to go back to Egypt. Ukiangalia katika 1 Samuel chapter 28 mstari wa 6 na 7, Samueli wa kwanza sura ya 28 na mstari wa 6 na 7, Bible inaongea juu ya Saulo wakati alitafuta kumuona Mungu ama kufunuliwa kwa maono ama kufunuliwa kwa ndoto ama kutumaniwa kwa kinywa cha nabii juu ya vita ambavyo alitazamia kwenda. Saulo alipokosa ndoto, alipokosa maono, alipokosa nabii wa kumwambia mashauri ya Bwana, akawa ako katika giza. Mungu amekaa kiti cha nyuma katika maisha ya Saulo, ile ambayo alichagua Saulo, mfalme Saulo alichagua kutafuta mganga, akarudi njia ya Misri, mtu ambaye alimcha Mungu, alitembea na Mungu. But when God took a back seat, Saul resolved to look for a witch doctor. Alitafuta mganga Ni Wakristo wengi walishikilia imani, lakini walipofika nyakati za kujaribiwa imani yao, Mungu akakaa kana kwamba amenyamaza na amechukua kiti cha nyuma. Ni wengi wamekana imani katika nyakati kama hii. Kwa hivyo, mtazamaji, ninaomba ya kwamba Mungu akusaidie ukijipata katika wakati ambao Wakristo hupitishiwa na Mungu, wakati wa kuonekana kana kwamba Mungu amenyamaza, usikane imani na usirudi nyuma. Mugojee Bwana, because it's just a little while and after which Mungu ataenda kujitukuza. Lakini Mungu alipokuja tayari Saulo alikuwa ameenda Endori kutafuta mama mchawi ili akaulizie kwa mambo ya kichawi. So Mungu akusaidie hata wakati unaona Mungu amechukua backseat, usichukue hatua za haraka kurudi Misri, kwa sababu ni muda wa kujaribiwa ndio Mungu aweze kujua msimamo wako katika imani. So Bwana akubariki hata kama uko katika kipindi cha Mungu kuchukua kiti cha nyuma katika maisha yako, unamtafuta haumuoni, ujue ni muda tu. Simama katika utakatifu na utaua, shikilia imani, eventually God will intervene for you. Mungu akubariki na akutende wema, na Mungu azidi na kujitukuza katika maisha yako. So majina yangu nimesema naitwa Reverend Elijah Gakio na ninahudumu na kanisa la Faith Manifestation Church kutoka maeneo ya Kagumo, Kirinyaga. Nakupenda mtazamaji, nazidi na kukuombea. Namba yangu ya simu kama ungependa kunifikia ama kuwasiliana nami ni 0727 590 001, 0727 590 001. Mungu akubariki. Nataka tuweze kuomba tunapomalizia. Baba, katika jina safi la Yesu, kuna huyu mtazamaji wangu ambaye anapitia katika kipindi kigumu cha kuona kana kwamba Mungu umechukua kiti cha nyuma katika maisha yake. Anapitia katika hali ya kuona kana kwamba umenyamaza, na muombea akasimame na asiache imani, kwa sababu ni wakati wako Mungu wa kujaribu imani yake. Na muombea neema, neema ya kusimama ili aweze kukungojea mpaka utakapojidhihirisha kwa maisha yake. Asante kwa sababu unabariki huyu ambaye anatazama na unashikilia nafsi ya huyu mmoja katika jina safi la Yesu. Hata kana imani atakusubiri na mpaka Bwana utakapoonekana. Asante kwa sababu neema yako ipo na utamsaidia kukusubiria. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen, amen. God bless you so much. Amen. Amen. Ime.